Nukta ya saba ya kuota kuruka au kupaa angani, tunasema mtu atakapolala kisha akaota kuwa alikuwa anatafuta usuluhishi baina yake na mfalme au kiongozi, kisha akaruka kuelekea kwa kiongozi huyo. Una majambo ikhtilafu baina yako na kiongozi, una tofauti baina yako na kiongozi, na mkawa mmepanga miadi kwamba mkutane sehemu fulani ili kwa ajili ya suluhisho, lakini uendaji wako wewe ukawa umeenda kwa kuruka, ukawa umeruka angani ti ti mpaka ukawa umefika sehemu ile, ukawa umetua sehemu hiyo, basi maana yake njozi hiyo inakubashiria utapata ufalme na utapata cheo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa wewe ambaye una hitilafu na kiongozi hafu ukajiona unaruka kana kwamba mnaenda kusuluhishwa, basi jiandae mafanikio yaliyo makubwa na Mwenyezi Mungu akujalie mafanikio hayo insha Allah. Ama tunaendelea nukta ya nane, nukta ya nane ya kuota.